Bwana, watu wanatoka na wanaendelea kuingia, mchakato bado unaendelea hapa katika hoteli ya The Aden Palace jijini Mwanza, na hii ni Epic TV. Tupo katika mchakato ule wa Big Audition 2021. Moja kwa moja nakutana na kijana ambaye yeye ametoka huko ndani kwa majaji, labda tueleze jina lake.
Naitwa Tito Isaya.
Tito Isaya, mchakato uko vipi huko ndani, umeonaje?
Mchakato uko vizuri, kikubwa ni kujiamini na kujiandaa vizuri tu.
Labda kwa jinsi ulivyojibu maswali, vipi, tunaenda au tunabaki?
100% tunaenda.
100% tunaenda. Kwa nini unasema tunaenda?
Ya, kwa sababu kile ambacho nimeulizwa nimekijibu, lakini sana sana mimi nilipewa nafasi ya kufanya zaidi kuliko kujibu maswali.
Okay.
Ya, kwa hiyo katika kile ambacho nikionyesha na namna ambavyo wao pia wamecomment, uhakika upo.
Wewe unafanya nini haswa?
Natangaza vipindi vingi vya habari, nasema informative programs.
Bwana, naisikia pia na sauti yake. Shukrani bana.
Haya, asante sana.
Bwana, wewe umefika saa ngapi?
Hapa mimi toka asubuhi saa 1, saa 2 kasoro nilikuwepo hapa.
Sasa hivi saa 9, saa 10 hii. Au sio? Hujafanikiwa kuingia ndani?
Bado.
Foleni ni nyomi.
Sijaingia bado kwenye chumba cha sindano.
Okay, umejipangaje sasa ukikutana na majaji? Kipi cha tofauti umekibeba?
Mi naamini tupo wengi ndio, lakini kila mmoja ana namna yake, ama naweza nikasema kila mmoja ana mambo yake ambayo ameyapanga, ambayo anajua kabisa akienda kuyawasilisha pale kwa watu wa Epic watayapokea moja kwa moja.
Kwa nini Epic?
Kwa sababu naamini ni sehemu ambayo ni sahihi kwa sisi vijana kuweza kuonyesha kipaji chetu, vipaji vyetu ambavyo tunavyo, kutokana na hata ukiangalia wanakwambia kwamba Epic TV si kikawaida. Kwa hiyo sisi hatutaki kuja kufanya hii kama wao walivyozoea kufanya. Kwa hiyo sisi tunataka tuje tuifanye kwa utofauti kidogo.
Watangazaji, makameramani, watu wa graphics, madirector na watu wengine ndio ambao wanatakiwa. Wewe ukiachana na mambo ya utangazaji, kipi kingine unakifanya?
Ukiachana na mambo ya utangazaji, mimi nafanya graphics kama ambavyo unaona, mambo ya Adobe Photoshop, michoro kama hiyo, illustration, ndio vitu ambavyo mimi navifanya. Kwa hiyo ukiachilia mbali pia utangazaji, mambo ya comics haya, comedy, uchekeshaji, kwa ndo naamini kabisa kwamba kuna kitu tutakuja kuongeza Epic.
Bila shaka utawachekesha pale majaji.
Wasipocheka watakuwa hawajaamua.
Kila la heri mwanangu.